Ni jina tu kwa wengine. Maashara muslimin, haya ndiyo baadhi ya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuyafikisha, na natumai kiasi kikubwa yamefahamika, na natumai kwamba muhadhara ulikuwa wazi. Lengo kubwa zaidi au natija ni kwamba tuamke kimaendeleo, tuamke kiuchumi, tusibakie kwamba Muislamu ni mtu wa maisha ya chini, bali Muislamu ni mtu ambaye kwamba maisha yake yatakiwa yawe ya juu kuwashinda mtu mwingine yoyote, kwa sababu Qur'an imetaka tuwe na maisha mazuri. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na marhaba, mhadhara umefika mahali pake, Mungu amepokea, na wewe inshallah Mwenyezi Mungu akubarikia, akufungulie mianga ya kheri, akuongezee elimu na takwa na hikma juu yake, na sisi tuliopewa haya mambo mazuri tuyatumie, kwa sababu tuambiwa tarju najati wala tasluk masalika inna safinata, hiyo ataka kuokoka, ataka kufaulu, lakini zile njia za kupelekea wewe uweze kufaulu ukawa huzifuati, basi wakujisumbua. Hilo ni zoezi la kujisumbua, kwa sababu tuambiwa inna safina, ile jahazi au mashua haitembei nchi kavu. Bahari siku zote ile mashua siku zote iko baharini. Kwa hivyo ukitaka kufaulu lazima uzifuate zile njia za kupelekea uweze kufaulu. Na hapa tumepata changamoto, tubadilishe fikra zetu, tubadilishe maisha yetu, tubadilishe Uislamu wetu, kwa sababu Uislamu si kuswali na kufunga basi. Waliotangulia wanazuoni walikuwa ni watu wakubwa sana katika ulimwengu, kina Imam Ghazali, kina Imam Ibn Sina, walikuwa ni watu wakubwa sana. Ukipeleka katika fiqh basi utapeleka mpaka kwa Imam Shafi. Hao ndio wanazuoni ambao kwamba walieleza wakafafanua madhhabi. Ukipeleka